Jones.
Ikiwa basi ndio nafungulia redio yako, hii ni KBC Radio Taifa sauti ya Mkenya. Kipindi muziki wa hadhuri.
Mabala tokobalaka na Kisasa.
Wanaotufungulia kazi ni Franco na kundi zima la OTBK Jazz, likiongozwa na Franco Luambo Luanzo Makiadi, Basikali Tabule,
Mabala tokobalaka na mokili. Okolinga mwasi, mwasi azali na bato.
Simaro Lutumba,
Soki olingaki ye mokolo ya liboso omonaki ye.
General Defao
Ayebaka te o, o mama.
pamoja na Madilu System.
Okolinga mwasi, mwasi azali na bato. Soki olingaki ye mokolo ya liboso omonaki ye. Ayebaka te o, o.
Ikiwa ni tarehe 8 mwezi wa 4 mwaka 2021, siku ambao wengi wetu tukufurahia baada ya kuamkia na taarifa za kushtushwa kwa mwenda zake Betty Barasa, mhariri wa KBC Radio Taifa sauti ya Mkenya.
Mwasi ayebaka nsima ye. Soki ozalaki kolinga ye, bageste azalaki kosalela yo, akoya koyeba yango nsima ye. Wana okomi na maboko ya moto mosusu. Bolingo Nzambe atinda na mokili, motema elinga oyo elingi, motema eboya oyo elingi, oyo akoboya yo okanga maboko e.
Hakuna mahali popote ambapo unaweza kupata vibao maridadi kama hivi isipokuwa ndani ya KBC Radio Taifa sauti ya Mkenya. Kipindi muziki wa hadhuri. Hili ni OTBK Jazz likiongozwa na Franco Luambo Luanzo Makiadi.
Mokolo ya libala bakabola invitation, basi bakoya bale, mibali bakoya mpo batala mobali mwasi abali.
Muziki ni rumba rumba attention. Itakuwa ni mfululizo wa muziki mpaka pale itakapogonga saa 8 kamili, wakati ambapo nitakuletea muktasari wa habari.
Bafami bapanzani mpo bakabola invitation, basi bakoya mpo batala mwasi nini obale, mibali bakoya mpo batala mobali mwasi abale.
Ni wanamuziki kutoka Kongo, Kongo ya Lumumba, Kongo ya Mobutu. Muziki rumba rumba attention.
Mokolo ya libala
Franco Luambo Luanzo Makiadi,
kama invité po baya kotala biso, po baya kopesa biso baconseil, po baya kopesa biso maboko e.
Basikali Tabule, Simaro Lutumba, General Defao pamoja na Madilu System.
Madiluka oyo otangeli ngai, bakoyaka mpo na kosala mobulu, mibali bakoya mpo baya kolula mwasi, basi bakoya mpo baya kolula
KBC Radio Taifa sauti ya Mkenya. Kuna mahali popote ambapo unaweza kupata vibao maridadi kama hivi isipokuwa ndani ya KBC Radio Taifa sauti ya Mkenya, kipindi muziki wa adhuhuri.
tongo bandeko e.
Bwana, nikitumai kwamba siku inakupeleka vizuri popote pale ulipo. Umemaliza pale nyumbani na ungoja muziki. Usisahau kuteremsha na kinywaji cha Coca-Cola ikiwa ndio wadhamini wetu wakuu wa kipindi muziki wa adhuhuri ndani ya KBC Radio Taifa.
Nalukeli nzoto na ngai,
Nambari zangu zikiwa zipo wazi ni 0796030328.
nzoto na ngai soni.
Oh, system yo. Naitwa Madilu System.
Mbala liboso mwasi akabeli ngai nkombo ya no na
Zao ni kundi nzima la OTBK Jazz likiongozwa na Franco Luambo Luanzo Makiadi alikuwa anatesa ndani ya KBC Radio Taifa sauti ya Mkenya.
liboso mwasi akabeli ngai nkombo ya no
Langu jina ni Samuel Stephen ukipenda Double S.
mama.
Sasa kinafuata kibao chake Les Wanyika
Aboyaki na ye bandeko, aboyi kozala mobali ya bato, alingi azala mobali na ye moko.
likiongozwa na Tom Malanga, Professor Rashid Omari, John Ingereza, Peter Kinyonga pamoja na kakake Peter Kinyonga, Wilson Kinyonga kunradhi.
Amonaka ye soki ntongo etani, tala ntango akendeke na mosala.
Nakwambia ni Les Wanyika na kundi nzima hilo likiongozwa na Tom Malanga, Wilson Kinyonga, kakake Peter Kinyonga, Rashid Omari pamoja na John Ingereza ndani ya KBC Radio Taifa sauti ya Mkenya, kipindi muziki wa adhuhuri. Shida na tabu zinafanya watu kutengana mama oh, oh. Siku ambayo tumeamkia na habari za kusushwa baada ya kupoteza mpendwa wetu Betty Barasa ambaye alikuwa mhariri wa KBC. Na Unaweza ukatuma ujumbe mfupi kwa nambari 076069603038. Renard Mambo Mbotela anasema anatupata kwa njia safi kabisa, anasema mamakiwa kwa familia ya Betty Barasa kwa Matesa, mhariri wetu wa KBC Radio Taifa sauti ya Mkenya. Mimi sina na. Kwa niaba ya KBC tunaomba waziri wa usalama ndani Fred Matiang'i hakikisha kwamba familia yake Betty Barasa imepata haki na hakuna mahali popote ambapo tunaweza kupata hivyo maridadi kama hivi, ikiwa ni special dedication kwa wapendwa wetu familia ya Betty Barasa, wale ambao walitekeleza mauaji yao wamekutana na mkono wa sheria. Sinile hali ya dunia ni vigumu kuepuka. KBC Radio Taifa, sauti ya Mkenya. Wanateza ndani ya KBC Radio Taifa sauti ya Mkenya. Boni Musamira ananiambia natupate kwa njia safi kabisa. Special dedication kwa gavana wa Taita Taveta Kraton Samboja anasema anatupata kwa njia safi kabisa na kipongeza kipindi, anasema amefurahishwa na kibao chake Les Wanyika. Makindu Kitui Machakos yote Makueni wanasema tupate kwa njia safi kabisa. Watinda hata Ukambani yote. Badi Musini anasema anatupata kwa njia safi kabisa, amefurahishwa na kibao chake Frank na Les Wanyika. Anasema makiwa kwa familia yake Betty Barasa kumpoteza mpendwa wetu ambaye ni mhariri wa KBC Radio Taifa hapa. Washington Ochieng akiwa Kisumu anasema Kisumu pacho, Kisumu dara. KBC Radio Taifa sauti ya Mkenya inatesa kutesa. Thaddeus Wanjara akiwa Kakamega anasema Western yote ni KBC Radio Taifa sauti ya Mkenya, kipindi muziki wa dhuhuri. Wanasema wanateremsha na kinywaji cha Coca-Cola ikiwa ndio wadhamini wetu wa kipindi muziki wa dhuhuri ndani ya KBC Radio Taifa. Hapa shida hatuwezi kutengana na KBC Radio Taifa. Tunakupa muziki burudani, muziki bila jasho. Tunachanganya muziki, tunakupa rumba, tunakupa zilizopendwa. Tukikwambia KBC Radio Taifa sauti ya Mkenya. Hakuna mahali popote ambapo unakopata bibao maridadi kama hivi. Malkia wa KBC Kazo Mgera anasema anatupata kwa njia safi kabisa. Ho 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 ni maru yomo. Hadija Hari anasema anatupata, amefurahishwa na kibao chake Les Wanyika. Unakutana naye na siku kila siku ya Jumapili kwa raha zetu, kwa raha zangu ndani ya KBC Radio Taifa. Miondoko ya taarabu. Oh ho ho sirudi mio. Hao ndio wanatukamilishia kipindi muziki wa dhuhuri ndani ya KBC Radio Taifa. Sauti ya Mkenya Les Wanyika, Tom Maranga anazungumzia. Profesa Rashid Omari John Ingereza, Peter Kinyonga pamoja na kakake Wilson Kinyonga wanatesa ndani ya KBC Radio Taifa sauti ya Mkenya. Wale wote wanafanikisha makala haya kipindi hiki, fundi wangu wa mitambo, wanazo sauti wote, na wewe pia msikilizaji wa kuniazima masikio yako. Nikimaliza bila kukushukuru nitakuwa mchache na mchoo wa fadhila. Tafanya hivi wiki ijayo, panapo majaliwa, inshallah, inshallah, na Mungu wa mbinguni akubariki wakati tunaomboleza kifo cha mpendwa wetu Betty Barasa, mhariri wa KBC. Makiwa kwa familia.